Baba anayeweza kutujaza hata pale tunapokuwa hatuna, hata pale tunapokuwa hatuwezi, hata pale tunapokuwa hatuna nguvu, yeye hutujaza nguvu. Na kwa vile Baba yupo, amini kwamba atakupatia mahitaji yako yote. Kwa vile Bwana au Mungu wetu au Baba yetu aliye mbinguni yupo, amini kwamba atakupatia mahitaji yako yote, kama vile tulivyo na watoto wetu. Mfano mzuri, mimi ni mama, aidha wewe ni baba, una mtoto pale nyumbani. Je, utaruhusu yule mtoto aweze, yamkini unaweza usiruhusu, ukamwambia njoo unieleze kila kitu unachohitaji, lakini yule mtoto akawa anatoka anapeleka mahitaji yake pengine, anatoka anapeleka mahitaji yake sehemu nyingine. Hile haimpendezi Mungu, na Mungu anaonekana kwamba amedharauliwa. Vivyo hivyo hata mimi mama haitanipendeza. Nitaona kwa nini mimi nina mtoto wangu, lakini huyu mtoto mbona haniletei haja zake? Na mimi ndio nipo kubeba maumivu yake, nipo kubeba furaha yake, nipo kubeba hitaji zake. Kwa nini hasemi nami? Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kuna wakati tunajisababishia sisi wenyewe kushindwa. Kumbe kuna wakati tunajisababishia sisi wenyewe kuchelewa. Kumbe kuna wakati tunajisababishia sisi wenyewe kusimama mahali pamoja kwa miaka nenda rudi, kwa sababu tumeamua kujipambania wenyewe. Tumeamua kujihangaikia wenyewe. Na wakati tunaye Baba aliye mbinguni ambaye kila wakati anasema njooni tusemezane, leta haja yako. Wapendwa, haja yangu haja yako tunapeleka wapi? Kwa nini tunasahau kwamba Mungu wetu yupo kwa ajili yetu, ambaye ndiyo chanzo cha maisha yetu? Yeye ndo amefanyika kuwa chanzo cha mimi na wewe kuwepo. Kwa nini inafika mahali unasahau kupeleka hitaji lako kwake? Kwa nini inafika mahali unasahau kupeleka shukrani zako kwake? Tunaanza kutafuta miungu wengine, tunaanza kutafuta baba wengine wa bandia. Angali baba zetu halisi wapo, angali baba yetu halisi yupo. Kwa sababu inafika sehemu katika kujisumbukia sisi wenyewe pasipo kumwambia baba yetu aliye mbinguni, tunafika sehemu tunachoka. Tunachoka na tunachoka angali hata mahitaji yetu hatujapata. Tunachoka hata majibu yetu bado hatujapata, katika hali ya kujihangaikia sisi wenyewe. Sisi ni watoto tu. Baba yetu yu hai. Baba yetu yu hai. Popote ulipo yupo. Haijalishi shida gani unayoipitia. Haijalishi gumu gani unalolipitia. Naomba msomaji wetu atusomee kutoka katika kitabu cha Mathayo 6:27. Na baada ya hapo ataruka tusomee Mathayo 6:31. Karibu msomaji. Mathayo 6:27.
Kitabu cha Mathayo
27.
6:27, maandiko yanasema, ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja?
Maandiko yako wazi. Neno la Mungu ni Mungu halisi. Anasema ni yupi kwenu akijisumbua ama kujisumbukia katika hali yoyote ile aweza kujiongeza kimo hata mkono mmoja? Vivyo Mungu alivyokuumba utabaki kuwa hivyo. Kama wahitaji ongezeko, sema na Mungu wako. Wahitaji kuwa na figa namba 8, sema na Mungu wako. Unahitaji kuwa modo kama Madam Teddy, sema na Mungu wako, atakushape unavyotaka. Unahitaji kuwa namna gani, sema na Mungu wako. Lakini kwa kujisumbukia wewe mwenyewe hauwezi. Ni haiwezekani. Ni haiwezekani. Hivyo ifike sehemu tutambue kwamba yatosha kujisumbukia sisi wenyewe katika hali yoyote ile ya maisha yetu. Yatosha kujisumbukia sisi wenyewe katika hali yoyote ile ya maisha yetu. Baba yetu yu hai. Baba yetu yupo kwa ajili yetu. Ametuweka hapa tuweze kusema naye. Ametuweka mahali hapa tuweze kumuita katika hali yoyote ile. Anatusisitiza kila mahali. Ukiangalia katika Biblia, ametuita mara nyingi sana. Anasema niite. Anakwambia njoni.
Jamani, tunataka sisi atufuate. Yatupasa sisi kama watoto tumfuate baba yetu. Tumwambie tunahitaji nini. Tumwambie wapi tumekwama. Bwana Yesu asifiwe. Karibu msomaji katika kitabu cha Mathayo 6:31.
6:31 kitabu cha Mathayo, maandiko yanena kwamba msisumbukie,
Msisumbukie.
Msisumbuke basi mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini. 32 asema kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kwamba mnahitaji hayo yote. Amen.
Anajua ya kwamba tunayahitaji hayo yote. Nimetolea mfano mzuri. Mimi ni mama nyumbani kwangu. Ninajua kabisa mwanangu anatakiwa avae, mwanangu anatakiwa ale, mwanangu anatakiwa aende shule. Kwa hiyo mimi kama mama, tukijumlisha nguvu na baba, tunatakiwa sasa tusumbuke kwa ajili ya mtoto au watoto wetu. Vivyo hivyo baba yetu anatusumbukia. Sasa sisi tunapeleka wapi yale mahitaji yetu? Yatupasa sasa tumwambie. Japokuwa anajua kabisa wanangu wanahitaji 1 2 3, lakini yatupasa tufungue vinywa vyetu, tupate muda, tutenge muda tuseme naye. Baba yangu ninahitaji 1 2 3. Baba yangu tazama katika pito hili, ninakutegemea wewe, maana hakuna mwingine aliye kama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaye baba aliye hai ambaye yuko tayari usiku na mchana kusumbuka na afya zetu, kusumbuka na mahitaji yetu. Lakini kwa nini tumemwacha? Lakini kwa nini hatumsemeshi? Lakini kwa nini hatumpi muda kuweza kusema naye? Ifike sasa wakati uamue kwamba kumbe ninachelewa hapa nilipo ni kwa sababu sijasema na baba yangu. Hili hitaji langu nalohitaji sijamwambia baba yangu. Hiki ninachotaka kukifanya sijamwambia baba yangu, ndio maana bado niko hapa nilipo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo mtumishi uliyepo mahali hapa asubuhi hii ya leo, endapo unahitaji kwenda mbele kutoka hapo ulipo, anza kumwambia baba katika hali ya ukaribu sana. Mpe muda. Mungu wetu yuko tayari. Mpe muda. Anasema niite, nitakuitikia. Anakwambia leta haja yako. Anasema njooni tusemezane. Kwa nini tunaanza kusema na mataifa kule? Kwa nini tunaanza kusema na majirani? Kwa nini tunaanza kusema na mabosi zetu? Anza na baba yako. Ukianza na baba yako, hakuna jambo ambalo utaliona ni gumu. Hakuna jambo litakalokuwa gumu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini katika hapo hapo naomba tuongeze pia kutoka katika kitabu cha Mithali 3:5. Karibu msomaji.
Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote,
Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote,
wala usizitegemee akili zako mwenyewe.
Wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Ndio maana kuna wakati tunategemea sana akili zetu, tunategemea sana elimu zetu, tunategemea sana nguvu zetu. Sometimes tunajiona kama ni mabouncer, tunaweza tukafanya vitu ambavyo kwamba tunafanya kwa nguvu zetu, kumbe hakuna kitu. Hivyo vyote tumepewa na Baba yetu aliye mbinguni, Baba yetu ambaye anatupenda, anahitaji sisi tumfurahie, sisi tumtegemee kwa kila jambo. Anasema usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika shida zako zote umkiri yeye. Shida zako ngapi umepeleka kwa jirani? Shida zako ngapi umepeleka kwa marafiki? Anza na Baba. Huyu Mungu aliye mbinguni, popote tulipo yupo. Anasema niite kwa namna yoyote. Mpe nafasi, mpe muda, sema naye, anasikia. Usijivune kwamba una akili sana. Usijivune kwamba wewe umeweza sana. Ni Mungu ndio anayetuwezesha. Na katika kuwezeshwa kule anahitaji turudi kwake. Hata kama kwamba hupitii magumu gani, rudi mwambie Baba ninakushukuru. Hata kupika hapa Ni wewe umeniwezesha. Hata kufaulu hapa ni wewe ndio umeniwezesha mimi kusoma, kunipa nguvu, kunipa afya. Yamkini ungekuwa unalala kila siku una homa, unaumwa, sijui namna gani, usingeweza kuwa na ile akili ambayo itakuwezesha kufungua kitabu na kusoma na kukaa kukumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusijifanye kama sisi tumeshuka tu sisi wenyewe from nowhere. Tunaye Baba. Baba aliye hai. Bado anazidi kutusisitiza, niite. Njooni tusemezane. Haja zetu tunazipeleka wapi wapendwa? Shida zetu tunazipeleka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Katika hali ya kutomshirikisha Mungu tunapitia magumu. Na katika yale magumu, kwa sababu tunakosa hata ile faraja ya Mungu, ndio maana unakuta watu wanaingia katika mambo magumu. Anaona sasa mimi sifai kuwa wa mahali hapa, bora tu nitoweke. Anatafuta namna yoyote ya kujitoa. Anatafuta namna yoyote ya kujiondoa. Stay connected with your God. Kuwa karibu na Baba. Ukikaa karibu na Baba, Baba mwenyewe anapendezwa nawe. Baba mwenyewe atakufanyia vile anavyofurahishwa. Na kuna vingine ambavyo hata hutafungua kinywa chako kuomba, utakipata. Yaani utashtukia unabarikiwa tu. Wewe ni wa kuongezewa, wewe ni wa kuzidishwa. Katika mahali nilipozaliwa tuna lugha yetu tunasema mwananogu akaliagana kabisile. Bwana Yesu asifiwe. Mwananogu akaliagana kabisile. Umeona hapo? Kwamba mtoto mtiifu, mtoto ambaye kwamba ni mpole, ambaye ni mnyenyekevu, baba huwa yani hata kile alichokificha, hata usipoomba hukitoa, anakupatia. Unajikuta umepewa, yani unakuwa favored. Bwana Yesu asifiwe. Huhangaiki, huchoki kuomba sana. Huchoki kuhangaika. Yani wewe sumbuko lako wewe sema na baba yako. Wewe mfuate tu baba. Kwa nini watoto wetu nyumbani leo anarudi kutoka shule kiatu kimebomoka? Ananiambia mama, mimi watoto marafiki zangu wananicheka shuleni, kiatu kinaomba ugali. Kiatu kimeachama kinaomba ugali. Sometimes baba huna hata hela pale ya kwenda kukishona. Lakini kweli unaangalia unaona hii hali haijakaa sawa. Bado mtoto anayetambua huyu ndiye baba na ndiye anayetakiwa kumwambia haja zangu, atarudi tena. Baba mimi tena hapo atakwambia baba, kesho mimi siendi shule sababu kiatu changu kimetoboka, yani kinaomba ugali, si utaweza kwenda shule baba, rafiki zangu wananicheka. Itakubidi wewe ambaye baba umebeba jukumu la yule mtoto, lazima ufanye jambo ili kurekebisha ile hali ambayo inamtatiza mtoto. Ndivyo baba yetu alivyo. Anahitaji tumfuate mara kwa mara. Anahitaji tuseme naye kwa kila hali. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini nini kinachosababisha watoto kupata changamoto? Ni hiyo sasa tunayoona. Kutokumwambia baba yetu, kutokumweleza haja zetu. Tukiona kwamba tunaweza, tukiona kwamba sisi hakuna jambo linaloshindikana. Kumbe kuna wakati mwingine kama nina mtoto anatakiwa kwenda shule, lazima mimi kama mzazi nimsapoti ada. Lazima mimi kama mzazi nimsapoti ada. Yeye mwenyewe hawezi kujipeleka shule. Kwa sababu akiamua kwenda shule akafanya vibarua sehemu nyingine, kutumikia mabwana wawili haiwezekani. Lazima tu moja litanguka. Kwa hiyo ili asimame na akafikia ile hatima yake, lazima mimi kama mzazi nisimame kulibeba lile jukumu ili kufikisha hatima ya mwanangu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo mimi na wewe tukihitaji hatima zetu zifike pale tunapotamani, tuseme na Baba yetu aliye mbinguni. Hakuna jambo yeye asiloweza. Hakuna jambo yeye asiloweza. Tunachelewa kwa uvivu wetu. Tunachelewa kwa kutokuwa na nguvu na msisitizo wa maombi. Inafika sehemu umeomba mara mbili, unatulia. Mimi Mungu wangu hanijibu. Yaani anaona, anatambua hitaji lako, Lakini anahitaji aone msisitizo wako, anahitaji aone tumaini lako, tegemeo lako liko wapi. Hivyo mimi na wewe yatupasa sasa tugeuke, tuweke nguvu kubwa ya tumaini, tegemeo, na katika kusubmit shida zetu, kupeleka haja zetu kwa Baba yetu aliye mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Msomaji, naomba unisomee Mithali 3:9.
Mithali sura 3 mstari wa 9, maandiko yanena: Mheshimu Bwana kwa mali yako.
Ndiyo. Mheshimu Bwana kwa mali yako
na kwa malimbuko ya mazao yako yote.
Na kwa malimbuko ya mazao yako yote.
Amen.
Mungu anahitaji tumheshimu. Baba anahitaji tumheshimu. Hivi tulivyo navyo si kwa akili zetu, si kwa elimu zetu, si kwa ujanja wetu. Ni Mungu Baba yetu aliye mbinguni ndiye ametupa. Na katika kutupatia hivyo anahitaji nasi tufanyike kuwa baraka kwa wengine. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo tutaonekana kuwa watoto wenye kumpendeza Baba yetu. Na ndivyo atakavyozidi kutujaza kwa kadri impendezavyo. Tunabarikiwa na kubarikiwa, lakini sisi hatufanyiki kuwa baraka katika maisha ya wengine. Bwana Yesu asifiwe. Hapo tunamchukiza Baba yetu aliye mbinguni. Tunamchukiza Baba yetu. Imagine umebarikiwa, umepewa nguvu, umelima mashamba, umepata chakula. Sasa unaingia sasa katika kula na kusahau kwamba aliyenipa hivi vyote ni Baba. Nirudishe sehemu ya shukurani. Nirudishe sehemu ya shukurani kwake. Tunasahau. Na katika kusahau huko, yeye ndiye mwenye mamlaka ya kutuongezea na kutunyang'anya pia. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha ya kawaida huwa tunashangaa, yule jamaa mwaka jana alikuwa ni tajiri sana. Alikuwa ni tajiri sana. Lakini angalia sasa hivi, hata ule usafiri alikuwa anatumia hana. Hana kwa sababu gani? Umepewa, hukukumbuka kama ni nani kakupa. Hukukumbuka kwamba hayo yote ni Mungu ndio kakufanyia. Unapaswa endelea kuwa naye karibu. Mungu nakushukuru kunipa haya, nami nitafanyika baraka kwa watu hawa. Nami nitazidi kukutolea kwa ajili ya ufalme wako, kwa ajili ya kukutukuza wewe. Lakini tunaponeemeshwa, tunapobarikiwa, tunasahau tulikotoka. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposahau ndipo tunapoingia sasa katika kujisumbukia wenyewe. Na tukiingia katika kujisumbukia wenyewe, tunawahi kuchoka. Tunachoka hata kile tunachokisumbukia hatujakipata. Yatosha kujisumbukia mwenyewe. Tunaye Baba ambaye yuko tayari kutusumbukia katika haja zetu. Anataka fanya kwa upande wake, na wewe atakufanyia tu hata yale ambayo hujaomba, atakujaza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo mimi na wewe yatupasa sasa kila haja ya mioyo yetu tupeleke kwa Mungu. Tumwambie Mungu wetu. Na pale tunapomwambia anasikia, anatubariki, na sisi tufanyike kuwa baraka kwa wengine. Bwana Yesu asifiwe. Tabia ya ubinafsi ni chukizo kwa Mungu. Tabia ya ubinafsi ni chukizo kwa Baba. Mfano hata katika maisha yetu ya kawaida haya. Unafika nyumbani, mama au baba unatoka zako kazini, umekuja na vitu kwa idadi ya watoto ulionao. Lakini ukateua mtoto mmoja, gawa kwa kadri vilivyopo. Lakini yule mtoto mmoja anataka kujirimbikizia mwenyewe na kusababisha mwingine akose. Ule ni ubinafsi. Ule ni ubinafsi. Yapaswa tuwape na wengine wafurahi kama tunavyofurahi sisi. Mungu amekupa nafasi ya wewe kufurahi, fanyika kuwa furaha na kwa mwingine. Mungu amekupa wewe kushiba, fanyika shibe na kwa mwingine. Na ndivyo utakavyoona kapu lako linaendelea kujazwa. Na ndivyo utakavyoona unaendelea kutiwa furaha kila siku iendayo. Bwana Yesu asifiwe.
Kuna wakati utapita katika magumu, lakini uso wako hautaonyesha gumu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu umejua kujiconnect na baba yako aliye hai. Kuna wakati utapitisha katika janga ambalo ni gumu, lakini bado uso wako utasoma tabasamu 100%. Kwa sababu gani? Mungu anajua kutuficha kutoka katika yale magumu na kutuweka katika burudani na burudiko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo tukikaa katika kumtumainia Bwana ambaye ndiye Baba yetu aliye mbinguni, ambaye ndiye Baba yetu anayesema popote tulipo yupo, anasikia maombi yetu na anajibu, tuendelee kumwambia haja za mioyo yetu. Lakini pia tusisahau, anapojibu na kutubariki, tufanyike kuwa baraka pia. Tufanyike kuwa baraka ili tusije tukabarikiwa kwa muda alafu baadaye tunarudishwa katika hali zetu kwa ajili ya ubinafsi wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Fanyika kuwa baraka. Unapofanyika kuwa baraka, Mungu wetu anafurahishwa na wewe. Mungu anajivunia kwamba nina mtoto ambaye kweli anatumika, ananiwakilisha katika sehemu 1, 2, 3. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sometimes hata sisi wazazi katika maisha ya kawaida, najua kabisa nina watoto kadhaa, lakini mtoto fulani akiwapo nina relax. Kuna vitu ambavyo nilipaswa nivifanye mimi, lakini yule mtoto anatake press, anavifanya. Kuna vitu alitakiwa afanye baba yake, yule mtoto anavifanya. Kama mimi mzazi nitashindwa kumbariki na kumbariki yule mtoto? Lazima nimpe hata vile ambavyo hajaniomba. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo Mungu wetu alivyo. Tukifanyika baraka na kwa wengine, tutaendelea kupata ile neema ya kujazwa kadri impendezavyo Mungu. Tutaishi katika furaha, burudiko na kicheko. Haijalishi tutapita katika njia gani. Haijalishi tutapita katika gumu gani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe leo kwako umekula, umeshiba, lakini unaelewa kabisa kuna jirani pale, usiku umepita. Na mpaka unasikia kuna watoto wanapiga pale, wanagonga hodi, wanasemesha watoto wako. Kama kuna chakula naombeni nile. Bado mama utasisitiza, hebu mwambieni atoke, tunataka tufunge mlango. Au baba, hebu mwambieni atoke. Tuache hii dhana. Kwa sababu tunavyovipata si kwa akili zetu, ni Mungu ndio anatupatia. Na anapotupatia anahitaji tushare na wenzetu ili tuendelee kufanyika kuwa baraka na tuendelee kupata baraka za Mungu zaidi na zaidi. Mungu wetu anasema ni mimi ni Mungu wa wote na ni baba wa yatima na wajane. Sijui hii watu tunaitafakari namna gani. Lipo kusudi la Mungu kuwafanya watoto fulani kuwa yatima. Lipo kusudi la Mungu kumfanya mama fulani kuwa mjane. Lipo kusudi la Mungu kumfanya baba fulani kuwa mgane. Ili kusudi wewe ufanyike kuwa baraka kwake. Ili kusudi wewe uchukue jukumu fulani la kiungu kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwani unafikiri wewe Mungu anashindwa kukufanya kuwa mjane? Anao uwezo. Lakini je, unafanya nini kwa wajane waliopo sasa? Lakini je, unafanya nini kwa yatima waliopo sasa? Yamkini ukichukua jukumu ukasimama kwa yatima aliyepo sasa, anaweza kazuia kwa kizazi chako kuwa yatima, kwa sababu umebeba jukumu kufanyika kuwa baba au kuwa mama kwa wale mayatima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo tunaposema kwamba tufanyike baraka kwa wengine. Mungu aendelee kufurahishwa na sisi. Anapofurahiwa na sisi, ndivyo anaendelea kutubariki zaidi. Kuna wakati yani ni very simple. Hatuhitaji kuomba sana tukakesha makanisani, lakini hatutembei na hatufanyii kazi kile Mungu anachotaka. Omba, rudia kuomba, fanya kile unachokiomba na ufanye kwa kutimiza kile Mungu anachotaka ufanye. Rahisi sana. Hautakaa kujisumbukia. Mungu kakubariki, umepata kazi. Kwa mwezi unapata mshahara, familia yako inakula inashiba. Unajua kabisa kuna familia nyingine hawapati hata kuona ile milo mitatu. Lakini umebana tu. Umebana tu, unaogopa kwamba nikitoa nitaishiwa. Hebu mjaribu Mungu katika kutoa hapo uone kama utaishiwa. Mwambie tena unapotoa mwambie Mungu, ninakutolea wewe. Leo naenda kulisha hawa watoto. Aidha leo naenda kumlisha huyu mama. Naenda kunyunua kilo ya kitimoto, aidha kilo ya nyama ya ng'ombe, aidha Kilo 100 za mchele naenda kumlisha. Uone kama utapungukiwa. Yaani kuna wakati unatakiwa uombe, uingie kwenye vitendo. Omba, ingia kwenye matendo. Ukiingia katika matendo, yani Mungu anakupeleka tu, utafikiri umesimama kwenye mteremko unasukumwa tu. Mungu wetu, Mungu aliyejazwa utajiri wa kila aina, yupo hai. Anatuangalia, anatusikiliza, anataka tuone tunafanya nini. Analo kusudi la kumfanya yule mtoto awe yatima. Analo kusudi la kumfanya yule mama awe mjane. Lakini wewe ambaye unajiita mtoto wa Mungu, umeshika jukumu lipi kumwakilisha baba yako aliye mbinguni kwa yule yatima, kwa yule mjane? Umefanya nini? Wapendwa, ni wakati tuamke sasa. Ni wakati ambao umefika tuamke na tumwambie Mungu. Na kama tulikuwa tukiyafanya haya pasipo kujua, inabidi tufike sehemu tuombe toba. Kuwepo mahali hapa ni kusudi la Mungu. Sisi tu mabarozi wa Mungu ambaye ndiye baba yetu. Usifikiri Mungu atashuka mzima mzima kwenda kupeleka gauni kwa yule mtoto yatima. Ila anataka wewe. Anakuhitaji wewe ufanye lile jambo. Anahitaji wewe upeleke chakula kwa yule yatima, kwa yule mjane, ili aweze kujitukuza kupitia wewe, ili aweze kukubariki zaidi na watu wabarikiwe kupitia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Basi tuendelee kuwepo tukimtukuza Mungu wetu, tukiendelea kumsihi na kusema naye, ili aendelee kutufanya kuwa baraka na kwa wengine, na kamwe hutaona unajisumbukia katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni wa ajabu. Mungu anafanya mambo pasipo, yani anafanya mambo pasipo hata kujua hili litafanyikaje. Kuna wakati unaweza ukasema kabisa kwamba hiki mimi nimetunza ni mpaka nitakula mwisho wa mwezi. Wakati siku ya leo kuna mwingine hajala, kuna haja ya kutunza mpaka mwisho wa mwezi? Hakuna sababu ya kuisumbukia kesho yako. Wewe hebu fanya kile Mungu alichokuagiza, utaona namna gani anavyoisumbukia kesho yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini ulikuwa na kilo 2, mwenzako hana kabisa, lakini bado karudi. Baba, tazama, nimefanya kwa ajili ya ufalme wako, kwa ajili ya wewe ukapate kutukuzwa. Nimemlisha mwanao. Baba, tazama hata kwa upande wangu. Ninakwambia mjaribu Mungu. Hayatapita masaa 24 utasikia mlango wako unagongwa. Mama fulani upo? Yaani Mungu ana nguvu za ajabu. Huleta hata mvuto, huleta msukumo. Anamwekea mtu msukumo, nenda kwa fulani, nenda kamtembelee, na hapo anakufanya tu kwamba usiende kumtembelea ukiwa mikono mitupu. Angalia maajabu ya Mungu yalivyo. Siku nyingi kweli sijamuona Madam Teddy, lakini ninahitaji kwenda kumuona. Siwezi kwenda mikono mitupu. Kile ulichokibeba ndicho kile ulichopungukiwa wewe na ndicho unaletewa. Bwana Yesu asifiwe. Kile ulichokibeba Mungu anajua anapoenda kutembelewa Madam Teddy amepungukiwa kitu fulani. Mama nyenyuka, nyenyuka hata saa 10 isifike, nyenyuka, utanyenyuka tu hata kama ni jua la mchana namna gani. Kama wewe ni wakusikia sauti ya Mungu, utanyenyuka tu na kufika pale ulipokusudiwa. Na endapo utakifikisha kile, hata nafsi yako itakuwa tulivu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yatosha kuihangaikia kesho yetu. Yatosha kujisumbukia wenyewe. Baba tunaye Mungu aliyejaa utajiri wa kila aina, Mungu asiyeshindwa na jambo lolote. Kwa nini tunamwacha? Anatusisitiza mara kadhaa, niite, njooni tusemezane. Yaani kumbe anatamani, ni baba mwenye upendo, ni baba anayetuhitaji, ni baba anayetaka kwamba sisi tusiingie katika mabaya na magumu. Ndio maana anataka muda wote tuseme naye, anataka haja zetu tuzipeleke kwake ili yeye apate kuzitimiliza. Lakini sisi leo tumekengeuka. Swala langu badala ya kuanza na baba yangu aliye mbinguni, ninaanza na rafiki yangu, ninaanza na jirani. Yule jirani naye atachukua atapeleka kwa jirani mwingine. Yule jirani naye atachukua atapeleka kwa jirani mwingine. Usitarajie jibu mapema pale. Yaani pale ndo naendelea kufunga, kukaza sasa mlango wa swala lako kuwa gumu. Unaendelea kupiga sasa makufuli kufanya swala lako kuwa gumu. Anza na Mungu. Anza na Mungu. Anza na Mungu.
Anza na Baba aliye mbinguni ambaye anasema niite, nitakuitikia. Na hautokaa kamwe kujisumbukia. Na utaona ni rahisi sana hata kutokwa jasho, kwenda kulima, kufanya kibarua, unapata kile unachokipata na unagawana na wengine. Yaani itakuwa ni rahisi. Utaona ndio mtindo wa maisha yako. Na kuna wakati utakapokuwa unapokea kitu ambacho unajua kabisa hiki nimepokea ni baraka ya Mungu, na ukila mwenyewe utakuwa unahisi hufili raha. Yaani husikii, hucelebrate na kile ulichobarikiwa. Ni mpaka ushare na watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika maisha ya sasa ukiona mtu katoa utasikia watu anajifanyaga anavyo. Acha waseme, lakini fanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Waache waseme, lakini fanya kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Na ndivyo utakavyoona Mungu anavyoendelea kukubariki. Mwambie jirani yako aliyefika sasa kwamba yatosha kujisumbukia mwenyewe.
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 Baba yetu yupo. Mungu wetu yupo. Yuko tayari kutusumbukia sisi watoto wake. Yuko tayari kufanya jambo ambalo unaona gumu. Leo mpaka tumefikia kiwango mtoto anaumwa, badala hata kukuanza, Mungu naomba ufanye jambo na katika njia hii unitangulie ukaachilie uponyaji kwa mtoto wangu. Yaani hakuna neno. Na unanyenyua mtoto unapeleka kwa mganga. Unategemea Mungu afanye pale. Anza na Mungu katika kila jambo. Anza na Mungu katika kila jambo ili kufanya masuala yako yarahisishwe. Na katika hilo si kwamba wewe mtoto wa Mungu utapita siku zote katika burudiko burudiko. Wakati mwingine Mungu anakujaribu. Na katika jaribu hilo usihame kwamba kwa vile nimeingia. Hapana. Jaribu lipo na jaribu halina budi kuja. Lakini wewe simama pale pale. Baba, tazama, wewe ndio una njia ya kunivusha katika jaribu hili. Wewe ndio unaweza kunitoa katika gumu hili. Mwambie. Na ukimwambia, yeye ndio anafanya njia pasipo na njia. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndiye mfanya njia pasipo na njia. Tutengeneze mahusiano na Baba yetu. Tutengeneze mahusiano na Mungu wetu. Mungu wetu anatupenda. Mungu wetu hataki sisi tuingie katika magumu na tusipate msaada, tusipate suluhu ya mambo yetu. Anahitaji awe pamoja nasi, tuwe pamoja naye, tuseme naye, tumpe muda. Kwa kweli tumekuwa busy sana. Tumekuwa busy sana katika kusumbukia maisha yetu. Na ndio maana hata Mathayo anasema kwamba usisumbukie kesho yako. Usijisumbukie mwenyewe. Yupo Baba. Tunapokuwa busy kujisumbukia wenyewe, ndipo hapo tunakuta tumechoka. Kweli tunachoka. Na unachoka ngali hata jibu lako hujalipata. Sasa kwa nini usiamue kubadilika? Kama ulikuwa umeweka gia namba 1, badilisha gia. Nimejisumbukia sana, sasa nabadilisha gia. Mimi kila swala langu, yani kabla sijafungua mlango wangu, ni magoti. Mungu, wewe ndo wanijua. Wewe ndo waona shida yangu na haja yangu. Ninaomba sasa wewe fanyika kuwa njia katika haya ninayopitia. Fungua milango yako, anza na kazi zako. Unatoka kwenye biashara zako, ikabidhi biashara yako kwa Mungu. Maana amekwambia usizitegemee akili zako mwenyewe. Yamkini ukikabidhi ile biashara katika asubuhi ile, yeye ndo atajua, ataagiza malaika wake kukusanya wateja kutoka wapi. Utashangaa. Kuna siku nilimchekesha mtu mmoja hapa. Nikamwambia jamani, nimefuruliza, kulikuwa na kikao, nimetoka wapi? Lakini sasa sijafungua hata kibandani kwangu leo, sijui siku ya ngapi. Jirani yangu mmoja akaniambia, wewe fungu lako bado liko pale pale, hebu nenda kafungue. Nilivyoenda tu kufungua ilikuwa mida kama ya saa 11. Ninapatiwa wateja, watu wanakuja kuchukua katoni za maji. Sikutarajia hata kama ningeondoka na ile hela pale ya katoni kadhaa. Angalia sasa Mungu wetu anavyofanya. Kwa hiyo tusijisumbukie wenyewe. Hebu tuanze kwanza na Mungu. Tuyafanye yale Mungu anayoyataka kwanza, alafu naye atayatimiliza yale ya kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Msomaji, naomba nisomee Mathayo 6:33. Ndio.
Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Kumbe ukichukua jukumu la kutafuta ufalme wake, kumbe kuna wakati mwingine haitakiwi kuomba sana wala kukesha sana, ni kwa kiasi. Alafu unachukua jukumu la kuutafuta ufalme wa Mungu, yeye anakuongeza, yeye anakuzidisha. Ndizo ahadi zake tunazipata katika Mathayo 6:33. Wapi ulipopungukiwa, anza kutafuta ufalme wa Mungu. Ulikuwa hujui kama kuna wajane, ulikuwa hujui kama kuna yatima, ulikuwa hujui kama kuna wagonjwa, basi leo iwe kama kwamba ndo umejua au ndo umesikia. Hebu chukua hatua. Unanyenyuka na kwenda kuombea hata wagonjwa. Tuna watu pale Maweni, tuna hiyo hospitali ya rufaa. Amini kabisa nakwambia kuna wagonjwa pale hawana hata ndugu. Hawana hata ndugu. Hebu jifanye kuwa ndugu wa mgonjwa mmoja au wagonjwa wawili. Toa nauli yako. Chukua hata shilingi 2000, nunua juice na mkate. Yule ambaye utaona kwamba ndio ninaanza na huyu, yaani utakapoona kwamba moyo wangu ndio umetua hapo, omba utakachoomba. Alafu iache ile sadaka pale. Uone baada ya muda ni kitu gani kitafuata pale. Hiki ninachokisema sio drama. Nimeshafanya na nimeshaona matokeo yake. Kwa hiyo hebu tusiingie kujisumbukia sana. Hebu tusumbuke katika kutafuta ufalme wa Mungu kwanza, ili Mungu anapojivunia sisi, yeye anabaki tu kutuzidisha na kutupitisha katika magumu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mimi na wewe tu mabalozi wa Baba yetu aliye mbinguni. Kutuweka hapa lipo kusudi lake, ili mimi na wewe tufanye zile kazi ambazo tunapaswa kuzifanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Una muda wako, una shilingi yako, tenga muda wako, kawaone wajane. Una muda wako, nenda hospitali, kasalimie wagonjwa. Usiangalie kwamba simfahamu, sio ndugu yangu. Katika kupitia hilo hilo utakutana na ndugu yako kule. Yamkini alikuwa hana simu, yamkini hana taarifa kwamba wewe uko mkoa wa Kigoma. Lakini kupitia jukumu utakalolifanya hilo la kutafuta ufalme wa Mungu kwanza, yamkini Mungu akakukutanisha by surprise na ndugu yako ambaye hukuweza kujua kwamba yuko Maweni hospitali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na katika kutoa nauli yako kwenda Maweni au kwenda kokote kule kwa ajili ya kutafuta ufalme wa Mungu, amini kwamba kama hautorejeshewa siku hiyo, jua tu kwamba umemkopesha Mungu na lazima utarejeshewa. Ninamshukuru Mungu kwa kuweza kunipa kibali na kunipa neno hili, kunifanya mimi kuwa chombo kuweza kufikisha ujumbe huu. Mimi na wewe tufanyike kuwa mabalozi, itoshe kujisumbukia, bali tutafute kwanza ufalme wa Mungu ili mengine yote yatufate na tuweze kuzidishiwa. Mbarikiwe na Bwana.